Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuhusu vibali vya wafanyakazi, wafanyakazi wageni wanatoka nje, tumeona kwa hasa vibali vya wachezaji na makocha wa kigeni wanakuja hapa, vibali vinachukua muda mrefu kutolewa. Kwa nini inakuwa hivyo, na wakati serikali inahimiza michezo lakini vibali vinachelewa? Tatizo ni nini?
Katika mfumo wa utoaji wa vibali vya kazi kwa hivi sasa tumeweka utaratibu mzuri kabisa ambao mtu yoyote akikidhi yale mahitaji ya kinachopaswa kuwasilishwa, kibali hakiwezi kuchelewa zaidi ya siku 14, kwa maana ya kupata majibu. Maana siku 14 sio kwamba ndio umepewa kibali, kupata majibu kama umekubaliwa ama umekataliwa. Tatizo ambalo tunalipata hapa ni kwamba watu wengi huwa wanaleta maombi kupitia watu wakati, na muda mwingine wakishawasilisha wanaacha, wakiambiwa kuhusu kurekebisha nyaraka wanachelewa kufanya hivyo. Kwa kuna list huwa zinatoka kwamba hivi ni vibali ambavyo bado vinahitaji nyaraka za ziada. Watu wanachelewa kwenda kuangalia katika orodha, wanachelewa kuzileta. Mwisho wa siku anakaa anasubiri, sababu na yeye hajatimiza jukumu lake, vinakaa muda mrefu, na mwisho wa siku lawama zote zinarudi katika idara ya kazi kwamba wamechelewesha vibali. Lakini ndugu mtangazaji, nataka nikuhakikishie kwamba utaratibu ambao tumeweka hivi sasa, kwa mtu yeyote ambaye anajaza kwa usahihi nyaraka zake zote ndani ya siku 14 atakuwa amepata majibu ya kwamba anakubaliwa ama anakataliwa hicho kibali chake. Lakini tumeenda mbali sana hivi sasa. Sasa hivi tupo katika mazungumzo na tuna vikao vya ndani na wenzetu wa uhamiaji kama wizara mbili hizi, kuja na mfumo mzuri zaidi wa mfumo wa uombaji wa vibali kutumia electronic, tunasema ni e-work permit, ili kwamba isichukue muda mrefu sana, lakini vile tupunguze ile contact kati ya muombaji na watu wetu, iwe ni online, mtu aombe huko huko, majibu ayapate baada ya muda sio mrefu. Lengo letu hapa ni kukuza pia urahisi wa ufanyaji biashara katika nchi yetu, kwa sababu tunatambua kwamba katika nchi yetu moja kati ya changamoto kubwa ambayo ilikuwa inasemwa ni ile wanaita ease of doing business, kwamba tunatamani sisi tuwe na vituo vingi zaidi vya watu kuja kufanya uwekezaji katika nchi yetu, wasikwame kwa hizi taratibu ambazo zinafanya zinachukua muda mrefu na mwisho wa siku kumkimbiza hata huyo mwekezaji ambaye sisi kwetu akija ni faida kwa maana ya mapato ya ndani ya nchi, lakini vile vile kuongeza nafasi za ajira. Kwa kama Wizara ya Kazi tunaona pia lazima tuje na mkakati huu mahususi kabisa ambao utahakikisha kwamba tunapunguza siku hizo za upatikanaji wa vibali, ili mtu akishawasilisha nyaraka zake ndani ya siku 14, hiyo ndani ya siku 14 maana kwamba anaweza kupata hata chini ya siku hizo kama nyaraka zimekamilika.
Hizo ndani ya siku 14, alafu akijua kama anapata, kwa mfano anapata, amekuwa sasa amekubaliwa, itachukua tena muda gani kupewa sasa hicho?
Akikubaliwa kwa mujibu wa sheria anakwenda kuomba kibali cha ukazi, ndo kinatoka, ambao kinatoka katika ile idara ya uhamiaji. Ndio.
Sawa. Katika suala hilo hilo, kwa mfano kuna mkurugenzi mpya wa Vodacom, mchakato wake ulichelewa. Mara ya mwisho wahamiaji walisema barua ilipelekwa katika ofisi ya waziri mkuu. Mpaka sasa hivi, kwa sababu ni muda mrefu, na nakumbuka mimi mwenyewe nilitafuta wakati fulani kwa swala hilo, imechukua muda mrefu. Kwa nini? Au naye ametakuwa amezembea huko?
Katika taratibu hizo niweke tu dhahiri kwamba uzuri na wahusika wenyewe walijulishwa kwa maana ya ofisi ya Vodacom. Swala hili linafanyiwa kazi, litakapokamilika taarifa itatolewa.
Kwa hiyo swala hili tuliweke kwenye mabano, bado lina
Swala hili linafanyiwa kazi.
okay. Halihusiki na hizi sheria uko unasema hapa ya siku 14 atakuwa ataomba atatoa kibali cha kazi.
Kwenye kila general rule huwa kuna exception.
Okay. Na nimetolewa mfano pia kuna kocha wa Yanga kutoka Kongo anaitwa Zahara, naye amekosa kibali, sijui unafahamu au matatizo haya ya kupata vibali. Tatizo ni au naye swala lake lina
Mimi ningewashauri katika hili mpate taarifa sahihi kutoka Yanga kama timu kuhusiana na kibali cha kocha, lakini sio upande wa serikali hata kidogo.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wa serikali nyinyi kusaidia watu kupata vibali kama ulivyosema ni kuhusu hiyo sheria inavyotekelezwa na watu wa comply hiyo sheria, si ndio?
Ndio.
Okay.